Wageni wetu wako wengi hapa sana. Leo tumetembea kutembea. Hapa ndio Sibanga. Hapa ndio maili 8. Kwa wale ambao hawajui, hapa Sibanga hapa ndio marehemu Masinde Muliro amezikwa. Baba yetu amezikwa hapa. Tumefika kwa kaburi ya baba yetu, si ndio? Na safari ya kwenda Ikulu imeanza. Wangapi wako tayari? Nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Wanasema kwamba eti Kasongo ako na kura zake hapa Sibanga. Iko kura Sibanga? Wangapi wanasema hakuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna, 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 hakuna. Sasa leo tumekuja na viongozi. Tumekuja na viongozi wengi, si ndio? Watu wangu, ningependa msikilize. Vijana wacheni kelele. Vijana wacheni kelele. Vijana wacheni kelele. Leo hii tunataka kusikiliza viongozi wetu, si ndio? Viongozi ambao wametoka sehemu mbalimbali za taifa la Kenya kuja kudhihirisha kwamba sisi hapa tumesimama na Sifuna, si ndio? Hebu wacha tuonyeshe kwa mkono wangapi wako na Sifuna. Wacha tuone, tuone, tuone. Tuko na Mheshimiwa James Aggrey Orengo. Mnamjua Orengo? Orengo huyu akishikana na Masinde Muliro, akishikana na Shikuku, hawa ndio waliondoa utawala wa chama moja katika taifa la Kenya, na ni watu wameumia sana. Makofi ya Orengo. Hapa pia niko na Mheshimiwa Senator Boni Khalwale. Bullfighter mwenyewe kutoka Kakamega. Hapa pia tuko na Senator Godfrey Osotsi kutoka Vihiga. Hapa pia tuko na Gavana Kawira Mwangaza. Hapa pia tuko na Senator Onyonka. Hapa pia tuko na ambaye alikuwa president wa Law Society of Kenya, anaitwa Faith Odhiambo. Tuko na wajumbe wetu wa bunge wa National Assembly, tuko na Babu Owino kutoka Embakasi East. Tuko na Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba South. Tuko na Mheshimiwa Honorable Jack Wanami Wamboka kutoka Bumula. Tuko na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutoka Kabuchai. Niko na mheshimiwa, ngoja na simu nitamwintroduce. Niko na Mheshimiwa Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Tuko na Mheshimiwa Clive Gisairo kutoka Kitutu Masaba. Tuko na Mheshimiwa Kimulu kutoka Kaiti kule Ukambani. Tuko na Mheshimiwa Barongo Badia kutoka Bomachoge Borabu. Tuko na Mheshimiwa Mwashako kutoka Wundanyi kule Taita Taveta. Tuko na Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko kwa Mkambani huko. Tuko na msichana wetu mrembo hapa anaitwa Pauline Njoroge. Haya, kabla niwaite viongozi kuja kuongea, ningependa Mheshimiwa Pata. Tuko na Mheshimiwa Oundo kutoka Funyula kule Busia pale. Haya, Kabla ni viongozi wetu wageni watuongeleshe, ningependa kumpatia nafasi Mheshimiwa
Peter Roshilo tena.
Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Babu Owino awasalimie.
Wamama mwe, wamama mwe, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Noma si noma, mbaya si mbaya. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Siku ya leo tuko hapa na tumefika na tumeleta kijana wenyu hapa, tumeleta kijana wenyu hapa. Bado sijawasikia. Tumeleta kijana wenyu hapa. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyinyi ni nani? Wale ni nani? Wao ni nani? Sisi ni nani? Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Wangapi wanatambua Orengo? Nione kwa mikono. Huyo Orengo ambaye mnamuona hapa ndiye alikuwa anapigana mtoto huyu hapa ambaye alikuwa tutapatia vijana wetu kazi, tutapatia wamama wetu kazi, wazee wetu watapata pesa ya kwenda hospitali kupata matibabu. Mliambiwa mtapewa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Hapa nani ako na kazi? Pale nani ako na kazi? Tuliambia mama wetu pesa, wanasumbuliwa na polisi kila siku, wakienda nyumbani hawana majibu kwa maswali ya familia, wanaulizwa chakula iko wapi, hawajui la kusema. Bibi anamuuliza karo ya shule iko wapi, hawajui ya kusema. Bibi anamuuliza na mtoto watapata kodi ya nyumba wapi, hawajui ya kusema. Lakini siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tutawakomboa, tutawapeleka State House na tuseme. Na hapa mnaona huyu komando, mnaona huyu komando. Wangapi hapa wanatambua komando? Nione kwa mikono. Huyu komando akishikana na Sifuna na ashikane na huyu Ambaye tutamtafutia kiti.
Taongea. Relax, relax. Relax. Unajua mkipata Asante sana mheshimiwa. Sifuna. Asante, asante. Asante. Sifuna. Asante. One time. One time. Mheshimiwa Kalasinga. Mheshimiwa Kalasinga mahali huko. Tandika mara moja, alafu Mheshimiwa Jamboka ufunge hapo wajumbe. Ako hapa. Hivi.
Haya, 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 haya. What? Asante. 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 Watu wa Sivanga mjambo. Hebu nione salamu ya Sifuna, hebu nione salamu ya Sifuna. Mimi naitwa Wanami Wamboka, mbunge wa Bumula. Kwanza kabisa ni mshukuru ndugu yangu Komando George Solid Natembeya kwa kusimama na kijana yetu Edwin Sifuna. Watu wetu hapa Western, Foundation ya Sifuna ni Komando Natembeya, ni Shindi Shindu Boni Khalwale, ni Mheshimiwa Osotsi. Hii ndio foundation ikiwa na Majimbo Kalasinga, ile Sifuna anakalia. Watu wetu ni mshukuru kwa kulea Masinde Muliro, ni mshukuru sana. Na hapa tukiwa hapa, wenzetu maybe hamjui, hii ndio boma ya Masinde Muliro, yule alitembea na James Aggrey Orengo. Bwana Orengo, tunakushukuru, ulisimama na vijana wetu, ulisimama na Masinde Muliro, ukasimama na Wamalwa kijana, na sasa umesimama na Edwin Sifuna. Harambee! Bali mwanjetile nikiona huyo spika ndiye anajiita.
Harambee!
Security, hii mtu ya punda.
Tunataka tutambue viongozi ambao wameingia hapa. Mheshimiwa Sylvia,
Ni Meru. Harambee! Mimi ni yule mama ambaye aliweza kuteswa na serikali ya Kasongo, ndio tunataka
tafadhali kama
kubadilisha, ndio tuwe na haki katika Kenya yetu na kina mama waweze kuheshimiwa. Walinitoa kwa
hapa tukiita viongozi, ingilia hapa yote, security washuke hapa chini. Mheshimiwa Sylvia kutoka Turkana, Senator, kuja mbele. Mheshimiwa Kenny, Honorable MCA,
Wangapi wanasapoti Sifuna wetu? Na wakaribisha Meru, mkuje mtembee. Mungu awabariki sana.
Tuko na msichana yetu Pauline Njoroge.
Hi cousins. Hi cousins. Nataka kuwaletea salamu za Mlima Kenya. Mmezipokea? Mmezipokea?
Songa mbele, nikikuita tafadhali songa mbele. Wakuja hapa, songa hapa mbele.
Sapoti Sifuna wetu. Na wakaribisha Meru, mkuje mtembee. Mungu awabariki sana.
Tuko na msichana yetu Pauline Njoroge.
Hi cousins. Hi cousins. Nataka kuwaletea salamu za Mlima Kenya. Mmezipokea? Mmezipokea? Sasa wamejaribu kutafutia Sifuna makosa ya kumpiga nayo, lakini inakuwa shida kidogo, kwa sababu yeye siyo mwizi, wao ndio wezi. Wameiba hadi pesa ya wafanyikazi for decades, for decades. Wamejaribu kusema hawawezi sema yeye ni muuaji, sababu yeye wao ndio wameenda wakaua vijana wetu. Sasa ile makosa wamepata ni ati hana pesa, ati hana pesa, lakini tunawaambia Sifuna ni sisi tutashikilia hiyo pesa, ni sisi tutatoa. Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go.
Haya, wangapi wameona paybill? Wangapi wameona paybill? Paybill, paybill. Ruto walisema hatuna pesa, sisi tunasema 10 10 10, sema 10 10 10 10 kwa paybill. Ndio mnaona Sifuna anatembea. Tuko hapa na Mheshimiwa Kimilu, mbunge kutoka Kaiti Ukambani.
Haya, harambee! Mimi naitwa Kimilu kutoka Kaiti huko Loisai. Tumesema Kasongo must, na kwa sababu tuko na Sifuna hapa, watu wa area hii mshike Sifuna mkono na si hatuwaangusha. Na kwa nini Ruto ameshindwa na kazi? Mimi katika hii timu ya Linda Mwananchi, kazi yangu ni kumpatia red card. Asanteni sana.
Muko na kijana yenyu Matere kutoka hapa, anasimama huko.
Dakika moja moja tu, sekunde 30 seconds, 30 seconds. MC Jenerali uko hapo? Yes. Microphone. Aha. Yanzie pale. Halo. Naanzia hapa. Kitale hoye! Kitale hoye! Kitale hoye! Mambo ni mwecheche, mambo ni sema ni mbaya, ni mbaya. Hapa ni one, one. Haya, mheshimiwa, karibu.
Hello? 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 Kitale hoye! Trans Nzoia hoye! Hoye! Mrembo ni rembo ama si rembo?
Anasimama huko.
Mimi naitwa Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba. Nimeleta salamu kutoka kwa Omogusii. Mbuyamole, Mbuyamole. Tumesema tutatembea pamoja mpaka tuone kwamba William Ruto anakuwa one, one, one. Waluhya, mumekuwa mkigawanishwa, mumekubali mtatembea pamoja. Faruku asikuje kuwapanga hapa. Kuanzia leo mko na kiongozi wenu hapa, Edwin Watenya, Edwin Watenya. Asanteni sana.
Haya, harambee, harambee. Mimi kwa majina naitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South kule Kisii. Nimetumwa hapa na salamu za Fred Okengo Matiang'i. Mnazipokea? Jambo la pili, nataka kuwafunza wimbo moja. Nikiwauliza people power, mnajibu our power. Nikisema our power, people power. Sawa? Weka mkono hivi. People power. People power. Our power. Our power. Sifuna mpaka wapi? Wapi wale mafala wa Manchester United na wale champions wa Arsenal?
Haya, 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 asante sana. Na mimi naitwa Patrick Makau, MP Mavoko kutoka Athi River huko Ukambani. Na mimi ukiniona hapa, Wakamba wote wamenituma hapa kwenu niwaulize, sisi ni Sifuna, je nyinyi? Nyinyi ni Sifuna? Na munasema Ruto must? Munasema Ruto must? Munapokea salamu za Kalonzo Musyoka? Amesema atafanya kazi na Sifuna mpaka State House. Thank you.
Harambee! Choge Borabu kutoka Kisii County. Niko hapa na Karaya Mokaya ambaye ni mgombea wa ubunge kutoka Dagoretti North. Na yeye pia anasema yeye ni nani? Sisi ni nani? Asanteni na Mungu awabariki.
Titus Mahanu, Dagoretti North, asante. Haya, komando, wewe ni wetu, wewe ni chuma, wewe ni solid man. Komando anatosha ama hatoshi? Komando, unajua amejamu kidogo. Komando anatosha ama hatoshi? Hebu nione salamu ya komando, salamu ya komando, salamu. Komando, smile kidogo sasa, asante sana.
Harambee! Ningependa kumpatia bullfighter, Senator wa Kakamega, pia wasalimu kidogo.
Thank you. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Bana beru. Bana beru bisibanga. Sifuna ni mwana wa mama. Sifuna ni mwana wa mai. Ulikhwerwa, eh? Ulikhwerwa. Ulikhwerwa. Sifuna, let me tell you. My son, let me tell you.
Wewe ulikuwa unasoma class moja Musingu High School with my son, mukasoma na yeye, wewe ukawa wakili, yeye akawa wakili. Wakati umeamua unataka kuwa rais, nikasema mimi Bullfighter nitakuwa mzazi number one wa kusema Sifuna tosha. Na wewe sikia, mimi ndio kiboko ya wale wakora wawili, mmoja anaitwa Mudavadi, mwingine anaitwa Wetangula. Wamenikeuka mimi na Ruto, tukadanganya wanawake tutawainua. Kazi ya kwanza ya Ruto kufanya, akaniuliza katika Senate ati niondoe Gavana Kawira Mwangaza, mwanamke anaweza aminika kweli? Bana Baru, mimi sio mgeni hapa, ingawaje mimi ni seneta wa Kakamega, lakini kwangu ni hapa Sinyereri. Wale wote wote mwapie Mheshimiwa Sifuna ikura ya president eshifwawi shenye Ruto anatuwekelea ati sisi tunacheza isukuti peke yake, hatuna kura. We want him to see our votes. Mnakupa kura, mnakupa kura. 2027 president mukhupira wina, mukhupira wina. Dr. Boni Khalwale, Senator of Kakamega, the incoming governor of Kakamega. Thank you very much.
Orio muno, orio muno seneta. Sasa namkaribisha Senator Godfrey Osotsi kutoka Vihiga.
Sifuna. Sasa mimi nataka kusema hivi, wakati tulianza mambo ya Sifuna, walisema Sifuna ni moto ya makaratasi, ati itaisha. Saa hizi hiyo moto inawachoma, inawachoma mpaka Kasongo amechukua wazee wetu watatu wanne. Amechukua mzee anaitwa Atwoli, amechukua mzee anaitwa Wetangula, amechukua mzee anaitwa Mudavadi, amechukua mzee anaitwa Oparanya, ati amewatuma na magunia ya pesa. Wanatembea humu humu wakisema ati wanafanya empowerment. Kwa sababu ya nani? Mimi nataka kuambia Waluhya, mfanye kama watu wa Ol Kalou, mfanye kama watu wa Ol Kalou. Hiyo pesa wakileta munakula, alafu munabakisha 10 bob, munatuma kwa paybill ya Sifuna. Tumeelewana?